Nimeshukuru wana ODM wa Nairobi na vijana kwa kujitokeza vile mmejitokeza leo. Hii ni ishara ya kwamba chama yetu bado iko na nguvu hapa Nairobi. Kuna wengine wanasema ati hapa Nairobi hakuna ODM, ikifika 2027 ati kuna wabunge wengine watachaguliwa kwa chama nyingine, chama za vijiji, chama za ukabila. Hiyo mnasemaje? Wangapi wanasema hiyo haiwezekani? Nione kwa mkono. Hapa Nairobi ni ngome ya ODM. Ya pili, mimi nataka kusema watu waheshimu party leader wetu Dr. Oburu Odinga, na sio tafadhali sasa, pali imefika, sio tafadhali sasa. Wangapi wanasema sasa sio tafadhali? Nione kwa mkono, kwa sababu nimeona watu ambaye wamekosa adabu. Na unajua ODM ukikosea party leader adabu, mnajua vile mambo inakwendanga, si namna hiyo? Wangapi wanasema tuta defend party leader wetu kwa njia yoyote? Nione kwa mkono. Ya mwisho, mimi nataka kusema hivi, sisi kama ODM vile Alado amesema, tuko katika pahali baba Raila Amolo Odinga ametuacha, si namna hiyo? Watu wanasema watu ya ODM wana support broad base, lakini broad base sio chama. Chama ni ODM. Broad base ni serikali ambaye UDA wana support na ODM pia wana support, lakini sisi tuko katika chama yetu ya ODM. Hata kama mtu anataka support yetu, kama anataka tutengeneze na yeye serikali 2027, kama anataka tuungane na yeye, lazima apitie kwa chama chetu cha ODM. Wangapi wanasema wanaunga mimi mkono? Kwa hiyo hii ni chama kubwa, hii ni chama ya kitaifa, hii sio chama ya kijiji kama hizi vidogo vidogo ambazo zimeanzishwa hapa Kenya siku hizi. Sasa mtu kama Rigathi anatupigia kelele kila siku, anasomea ODM kila siku, anataja jina ya Dr. Oburu, Wanga, sijui Junet. Yule mtu chama yake hata haitoshi branch ya Migori County peke yake ndio inashinda chama ya DCP hapa Kenya. Hatuwezi kuomba heshima kama mtu kama Rigathi. Mtu kama Rigathi ni kumwonyesha hapa Nairobi ya kwamba hapa Nairobi sio miji wa kabila moja. Hii Nairobi ni ya kabila zote ya Kenya, na chama ambayo umeunganisha Wakenya yote ni chama ya ODM. Ya mwisho, nataka kushukuru vijana, na safari hii tutahakikisha ya kwamba ndani ya chama tumebadilisha mwenendo. Tutahakikisha ya kwamba maslahi ya vijana imeangaliwa sasa vilivyo. Tutahakikisha ya kwamba wale watu wataenda kuwakilisha sisi katika county assemblies na kuwakilisha sisi kwa bunge watakuwa vijana wetu wa ODM. Hiyo mimi natoa ya promise ya kwamba hiyo itafanyika katika hii uchaguzi inakuja.